Ananiletea masimu. Yote hadi sikuwa najua kuna venye anakuanga round nini hivyo. Mimi naletewa simu juu bado nilikuwa na peer pressure, bado nilikuwa tu kafala fulani. Mimi naletewa tu simu, ananiletea tu sawa nini nini. Nikienda shule sinisharudishiwa Baraka, huyo kijana alikuwa na kagari. Kagari tu ka personal tu hivi. Sasa most of the time alikuwa na kamingi wapi, anakujianga shule Baraka na kagari.
Na gari. Ai.
Sasa mimi watu wakiniona kagari hapo sinajisikia mimi, nimekujiwa nini?
Mama.
Eh? Ni alikuwa boy yani mambling nini yani ako tu sawa, amejieka fiti.
Amejieka fiti.
Mimi nakujiwa. But then alifanyanga ni fail exam yangu juu most of the time alikuwa anikamianga shule. Mimi na mabeste zangu naonyesha mabeste zangu I need wanatoa form kama mimi tupande gari, sisi tunapanda gari tunaenda stories zetu. Unaona? So tena mademu wa ghetto huku wanaita tabia ya nini? Hizi date fala. Wakiona boy amevaa shati amevaa suti, ati huo ndio huo ni mjinga, hizi date mjinga. Ataka tu vijana yani vichwa ngumu mauru. Lakini mimi nataka kuambia mademu wa ghetto hivi. Unao bwana unaonanga fala, au unaweza hao ndo wanakaanga sana. Naona wanaweza kupea life poa. Ama madingoni akuja akiwa vitu zake akupige nini, akucheze nini, better fala kuliko nini. Fala wanaishingi sana kuliko hao wajanja.
Nianze mama.
Poa.
Uko freshi?
Niko fresh.
Mzee unakaa fiti na hiyo wig.
Asante.
Unakufananisha na mtu.
Yeah.
Kuna demu ashai kuwa kwa show zetu. Kuna demu ashai kuja hapa akatupigia story na mnafanana kabisa. Unamjua mtu anaitwa Chichi?
Chichi namjua ni dadangu.
Kabisa?
One mother, one father. Mbegu ni moja.
Are you not twins?
No, we are not twins.
Nani wa kwanza?
Mimi ndio first born.
Yeye ndiye anakufuata.
Tumewachana miaka 3.
Mko wangapi kwa familia?
Tuko 3. Mimi first born ni yeye, second born na kaboy kadogo, last born.
Hey, you people, you look alike. Eh? Ah, tunataka tusikie pia wewe uko na riba gani?
Yeah.
Tusikie your side, tulisikia side ya sister yako. Acha tusikie pia side yako maybe. Tunataka tujue ni kwa nini nyinyi wote mlishtukia tu mmeingia kwa hizi vitu. So far by now wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 25 size.
25, huh?
Yeah.
And karibu sana to our stories. Hapa ni nyumbani ambapo tunashare stories zote ambazo hii season tumeamua tunaendea mademu ambao washai date madingo, wanatupea tu experience, wanatueleza ilikuwaje ndo wakakuja kutoka kule. Saizi wewe ni mama?
Sasa mimi ni mama, niko na kadem kako na 7 years.
Wow.
Yeah.
Wow. Sawa, tunataka tujue ilikuwaje. So kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega.
Yeah.
Labda tu kwa niaba ya mtazamaji uweze kumweleza majina kamili ni nani na umezaliwa wapi?
Naitwa Terry Sonte.
Te?
Terry Sonte.
Tupee ID.
ID Teresiah Muthoni.
Yes.
Yeah.
Teresiah Muthoni aka
Muthoni. Eh. AKA Sonte.
Sonte.
Yeah.
Alright, to my viewers, karibuni sana kwa story yake Sonte, akituelezea life yake ilikuwaje. So Sonte, life pale home ilikuwaje? Kwanza ulizaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa hapa Dandora, hapa Phase 5. Na mama mmoja hapo nampenda sana, naitwa Grace. Yeye ndo ametuzaa, akatulea akiwa single mother, akahustle.
Okay.
Tukafika pale tumefika. Life shule ilikuwa nini rahisi, lakini aling'ang'ana.
Aling'ang'ana. Ukisema life shule haikuwa rahisi, maybe tupeleke utuepee picture pale home ukiwa less.
Eh.
Mbona unasema mama alikuwa single, buda alikuwa wapi, na life pale home kukula, kulala ilikuwaje?
Ilikuwanga ni hard juu sana mama ako peke yake. Ni mimi na dada yangu, time brother yangu alikuwa amezaliwa. Ama naenda tu atafuta tu vibarua anatulea. Juu alitoka kwa dad tukiwa dogo. Nilikuwa 5 years. Sizi yangu alikuwa mama hapo. Tukienda kwa dad, dada uko ushago, huko ushago aliachananga kitambo. Sasa mami ikabidi sasa amechukua nini responsibility yetu, mimi na dada yangu. Akawa tunakung'ang'ana tu. Natafuta, tunapata, tunaenda shule nini. Yaani tunaishi tu venye maisha tu iko. Tunaisha tu na maisha.
Maisha ya ghetto ukiangalia kwa msichana, kwa mtoto msichana inakuwaje?
Maisha ya ghetto ni hard sana. Mimi naombanga tu Mungu anisaidie tu juu niko na katoka dem. Nitoe tu kwa dimanga yani nifike tu pahali nimpeleka mtu wangu, ni mtu wa maisha ya ghetto, nimpeleke tu life yenye ata grow vizuri juu life yangu sasa ilikuwa poa. Life ya ghetto influence hivyo vitu kaa hizo.
Okay. Ladies wanapitia vitu a lot, eh?
Vitu a lot sana.
Wow.
So tueleze journey yako ya shule, primary ilikuwaje, secondary ilikuwaje? Ulimaliza by the way, ulifika form?
Mimi nilifika form 4.
Oh, ulimaliza.
Eh.
So tueleze nini ilikukaza sana uka make sure kwamba umefika hiyo form 4, juu kuna wengine hawafikangi. Labda tu from your side, nini ilikusukuma sana mpaka uka make sure umefika hiyo form 4?
Kwa kwanza nikiwa primary nilikuwa msichana mumble sana, sikuwa na story mingi. Maisha ilikunga tu hivyo kung'ang'ana, nilikuwa mumble, kusikiliza, obedience. Ikafika pale nikafika hapo secondary, nikapelekwa shule ingine hapo iko Baraka, ilikuwa inajiita New Light. Nimechopia hapo. Kwa hiyo shule hapo hapo nilipata na mabeste sasa. Sasa tena hii pia pressure ya form 2 stage hapo ndo sasa nilianza kuharibikia hapo form 2 hapo.
Ulianza kuharibikia form? Ukisema ulianza kuharibika, maybe ulianzaje?
Sasa unajua ni influence ya wasichana, mko shule, shule ni ya vichwa ngumu, ni shule tu ya ghetto. Unajua tu unaelewa tu shule ya ghetto. Walimu wana shughuli, ni wewe ufanya nini, ukitaka kutoroka unatoroka, mnaenda mnarudi. Cha nakuja na teta time ya hii masanyo usomi hii subject fulani, unaona tu cha ameingia class, wewe umetoka tu umeenda hivyo hivyo. Hapo hapo nikasoma, lakini nikang'aa nikasema acha tu nimalize tu chuo, nijikaze. Juu bado sati ni poa. Ni kitu muhimu sana. Nilikuwa napenda bado masomo hapo. Nikasoma nikasoma na nikafika hapo form 3 hapo. Fika form 3 kulikuwa na ngori ilikuwanga shule. Kulikuwa na ex wangu mwingine hapo. Alikuwanga ni wa dando tu hapo. Yeye naye alifanya scene. Yaani tukajulikana relationship yetu kwa shule, tukafukuzangwa nini? Chuo. Tukapewa G.
Mlianza kudate shule?
Tukiwa shule.
Mkapewa nyinyi wote G.
Tukapewa si wote G.
Mlikuwa mmedu?
Walikuwa tuna mambo tu fulani fulani, Prince anakuja nimeipa shule. Yeye na yeye ameipa nini? Akuja tu anasikia tu story mingi mingi shule hapo. Akamwanga si wote akatupianga G. Kwa G ndo nikatokanga huko nikaenda chuo kingine inaitwa Solmasi. Niko tu hapo nini? Ukiingia na reli hapo sivyo. Kwenda hapo nikasomea somea hapo. Kusomea somea hapo ilikuwanga boarding school. Sasa venye ilikuwanga boarding school, ile nilikuwa ni maisha ya boarding hapana. Nikasoma for sometimes nikahakikisha nimeregister nini mtihani ya form 4. Huko huko nako chakula shule ikakuwa iko na kesi mingi, nikaongeanga udu, kuongea udu nikapeangwa G hadi huko. Sio kupewa G, si ilikuwa sio form 3. Kupewa G ikabidi nimerudi wapi? Nimerudi mtaa. Sasa mokoro akakuja akafika pale akaniuliza, sasa wewe, hii shule ulikuwa umepewa G, tena nyingine nimekupeleka umepewa G. Utaishi maisha gani? Nikamwambia mama, hapana, chakula yenye alikuwa atupikie chakula hapana. Imeharibika. Mimi nilikuwa najitetea kivyangu. Mama akaamua akasikia kuna shule nyingine hapo Matopeni, yote mtu tunaishi Kayole, Kayole Spring Valley Matopeni. Akasikia kuna kachuo kingine kanaitwa New Light bado Matopeni. Sasa tukaenda na mama kwenda kuulizia shule, kumbe hiyo shule ilikuwa mwenye wa hiyo shule yenye nilikuwa nimepangwa G nikiwa form 3 wapi? Bado Baraka New Light. Kumbe cha ni Prince ni mmoja, mimi sikuwa najua. Kuenda akaniona kwa ofisi akaniuliza, Teresiah, kwani umekuja huku? Sasa mimi nikajibonga nikamwambia, teacher, mimi nimekuja huku. Mama kaongea na yeye story ikaisha. Nikaingia hiyo shule. Sasa kenye iliboni hiyo shule iko imefika form 4, ilikuwa form 3 sasa na nafaa kuingia form 4 next year. Na nisha register huko. Ni hiyo shule kizungu ni mingi mingi, iko strict ka ile yetu. Ile yenye nilikuwa nimezoea Baraka. Nikakaa hapo 1 month. Mwezi wa pili wa tatu, niko na hapana. Acha niende nikaongee na teacher anirudishe kwa ile gani yenye nilikuwa nimezoea Baraka. Nikaendanga nikampatanga. Kaambia teacher, mi shule ni bambi, fanya hivi tu nipeleke tu ile ingine juu ni moja tu, nimetikia makosa yangu nilikosea, lakini fanya hivi. Acha tu niende kwa wapi ile ingine. Juu hii nayo iko strict sana, mambo ni mingi sana. Tukaongea ongea akaniambia ni sawa. Kwa hiyo process kabla sijarudi ile ya Baraka, nikitokenga shule nikapatanga na boy mwingine hapo fulani. Akakuwa anchokoza chokoza tu hapo. Mimi nabonda story zake. Juu ilikuwa tu hapo karibu. Nikitoka shule nikienda kila siku shule ananifuata, msichana, wewe ni mrembo, kuna venye nakutaka nini nini. Inabidi nimembondea. Anamwambia hapana, mimi achana na mimi. Juu mimi bado sikuwa na hivyo kwa relationship hivyo sana. Kaka kidogo kidogo kunichokoza kunichokoza hivi hivi, nikajipata we nishaingia nini? Nishaingia box sasa. Sasa hapo kuingia box ikakuwa Mokoro nishaambia Mokoro, mama mimi narudi wapi shule ya Baraka? Nimeambiwa nirudie shule ya Baraka. Nafaa naenda huko. Si nikarudi shule ya Baraka huko. So boy tukakuwa tunaongeanga na yeye, tunapatana nini nini. Ananiletea masimu. Yote hadi sikuwa najua kuna venye anakuanga round nini hivyo. Mimi naletewa simu juu bado nilikuwa na peer pressure, bado nilikuwa tu kafala fulani. Mimi naletewa tu simu. Ananiletea tu sawa nini nini. Nikienda shule si nisharudishwa Baraka, huyo kijana alikuwa na kagari. Kagari tu ka personal tu hivi. Sasa most of the time alikuwa anakaa mingi wapi, anakujianga shule ya Baraka na kagari.
Na gari. Ai.
Sasa mimi watu wakiniona kagari hapo si najisikia mimi, nimekujiwa nini?
Mama.
Eh? Ni alikuwa boy yani mambling nini yani ako tu sawa, amejieka fiti.
Amejieka fiti.
Mimi nakujiwa. But then alifanyanga ni fail exam yangu juu most of the time alikuwa anikamianga shule. Mimi na mabeste zangu naonyesha mabeste zangu I need wanatoa form kama mimi tupande gari, sisi tunapanda gari tunaenda stories zetu. Unaona? Sasa tena bidi amebonde, una hata nimemrudisha shule huku tena ameanza kichwa ngumu. Lakini juu principal bado hakuwa mtu wa kushughulika sana. Hakufikiria, yani hakuwa anashughulika sana. Basi nikakaa mtu kakaa mama ananiuliza, "Hey, wewe na wewe siku hizi unafikanga shule kwa?" Namwambia, "Mama, nafikanga shule." Na ajui juu hadi mkoro si ako kwa balcony, kwa pitanga tu hapo na gari nimeenda wapi? Nipelekwa tope na gari. Mkoro ako kwa balcony mimi namuona lakini hanioni juu niko chini kwa gari na maarifu zangu. Na leo tunabeba mama tunakula, tunalewa nini nini. Jioni narudi home. Mkoro nadhani mtu na msichana yake ametoka wapi?
Shule.
Ametoka chuo. Na sio nilikuwa nimeenda wapi? Nimeenda starehe zangu.
Na hiyo ni form 3 ama form 4?
Hapo ni form 3. Ndio nikuje sasa niingie form 4. Sasa hapo hapo ilikuwa hapo mwepo karibu tufunge shule sasa ndio tuingie nini form 4 tumalize exam. So exam kwa register kule shule nyingine ya nini hiyo boarding. Hapo hapo tukaanza nini? Boy akakuwa ananikujianga hapo, kuna nini, kuna kabucha kalikuwanga hapo, alikuwa na kamingekio wengi, wanakula hapo, wanakunywa nini nini. Mimi nikipita tu hapo hadi kwa hakuna venye alikuwa hakuwa hajajua jina yangu yani boy. Alikuwa anatanga tu mzupa. Super nini hivyo. Akikaa tunabonga naye. Sasa hapo hapo kuna besti yake alikuwanga bado ako idha yangu. No rafiki yake mimi alikuwanga nini yangu, walikuwa mabesti. Namwonyesha hapana, hakuna venye naweza kuwa mtu wako na mimi ni mtu wa nani? Wa besti yako.
Kabisa yako.
Anakula moto. Sasa ilikuwa ni kama wako na beef kimoja. So boy tena alikuwa anakuja ananichukua, naenda huko chini, Portmore huko chini, pe zingine. So mimi hadi sikuwa shikanisha mambo ya Portmore nini, juu bado niko shule bado niko na ile ufala mang'aa. Napeleka huko naona watu ni wengi, naona hii huku kumejaa vijana wengi nini nini. Lakini sikuwa shughulikanga sana. Hapo hapo kuna time tulikatiziananga na mokoro. Juu alikuwa ameniletea simu nyingine kubwa. Mamangu naye ananivunjia simu. Nikamshanga mama, mama. Saizi yote time sasa nilikuwa nishaingia form 4. Mama sasa nishaingia form 4, niko karibu kufanya exam. Nishakuwa mtu mzima. Kwa nini sasa umenivunjia nini tenje? Mokoro alikuwa anataka kuvunja nini tenje? Sasa mimi nikabondanga nikaambia mokoro, hakuna venye unaweza vunja hii simu nyingine tena. Umevunja simu zangu mingi. Mokoro akaniambia hapana, hiyo simu naivunja, kaa si hivyo. Nikamwambia hapana, mimi naivunja, acha mimi nitoke tu niende. Sasa kwa job yako na do. Simu ananiletea. Kila kitu iko sawa. Mimi natoka kwa nyumba, natoka kwa nyumba. Mokoro ameshachukua simu amevuta na kasirika, naenda nampigia simu naenda. Naenda huko tope. Sasa nimeendanga huko, naanza kukaa huko na yeye.
Naanza kukaa na chali sasa.
Nikaanza kukaa na boy.
Umehepa home.
Nimeepa home sasa. Sile design na no boy. Kuna mademu alikuwa anakaanga hapo mauru mauru. Mimi bado sikuwa mauru hivyo sana. Ni ugaza tu ilikuwa inaingia lakini si hivyo sana. Sawa mademu nikikaa hapo, after siku mbili tatu boy anakuja kuna kila kitu, nyumba iko na kila kitu, imesukwa kuna kila kitu. Sasa dem moja ndo akuja ananiulizanga. Nikwambie msichana, Sonte nikwambie. Naambia niambie, unajua boy amekusunda huku. Unajua boy ako na nyumba ngapi? Na amesunda mademu wangapi? Sasa hapo naanza kujiuliza. Ai. Aje. Si mimi nadhani niko ni nyumba tu pekee. Anaanza kuniambia oh boy ako na nyumba zingine. Hadi ako na ingine huko Ruiru. Ni ya ghorofa niko na kila kitu. Wewe umewekwa hapa na bado kuna ingine amesunda demu mwingine sijui wapi. Sasa hapo unaanza kujiuliza, maisha yangu itakuwaje? Nimejiingiza kwa nini? Kama uboy ako na nyumba ingine itakuwaje? Ako na nani?
Ako na mimi hapa.
Sasa hiyo hujamaliza shule?
Sijamaliza shule, sasa niko form 4 ndo niende nifanye exam.
Yes.
Eh. Sasa hapo naanza kujiuliza. Na hapo nikiwa tu huko mamangu ananiuliza kwa simu, wewe fanya hivi, rudi shule, uende ufanye mtihani, acha hizo maneno zote. Nimeteseka juu yenu, acha kufanya hivi, acha kufanya vitu kunafanya. Wanaume tu watakutumia. Sasa hapo nikajiuliza, nikakujanga jioni nikamuuliza, nikuulize. Tunasikia story mingi, kweli kuna nyumba ngapi? Kweli wewe ni nani? Unafanyanga shughuli gani? Akaniambia hapana, mimi shughuli yangu ni kuuza tu mang'ondo. Alikuwa tu kutoa mradi hizo mashamba bado. Namwambia hapana, kwani nasikia kuna nini, kuna mambo zingine huku. Na bado kuna time kuna dem alinipiganga simu akani threaten kwa simu, akaniambia wewe ni bibi yake. Nikakuuliza kwa kataa. Nikamwambia hapana, fanya hivi, acha mimi nirudi home. Niambia hapana, fanya hivi, si unataka kwenda kufanya mtihani? Sasa ni form 4. Si unataka kufanya mtihani, wewe ndio chukua uniform utasomeanga ukiwa huku. Nitakuwa nakupelekanga shule na kurudisha. Niko na hiyo maisha siwezi, nikamwambia mimi narudi home, nikarudi home nikamweleza mamangu, nikamwambia mamangu, mama, fanya hivi. Kenya nilifanya wewe nisamehe, acha tu nirudi wapi? Nirudi home, nikarudingi home. So ile best yake mwenye alikuwa nini, alikuwa anataka story zangu, iko time alikuwa anakujanga hapo home, anajifanya ex wangu mwingine, anatuma simu yangu, anamwambia enda fanya hivi, enda unitie soni huko juu. Sasa mimi nashuka nikiona nena namwambia nini unataka? Si unajua mimi ni mtu wa best yako. Kwa nini unashinda ukinifuatilia? Ananiambia hapana, achana yeye. Mimi nakuanga nimekupenda sana. Anamwambia hapana, huwezi kuwa hivyo. Sasa na nyinyi wote mkiwa wawili. So bwana kwa yani anisumbua kila saa, anisumbua na kama. Sasa after miezi kadhaa nikakuwa nimeshamaliza kufanya mtihani, nikakalia mtihani ya nini wa form 4. Yote mnafanya mtihani ya form 4, nikakaa mingi nikapatana na nani sana huo mwenye alikuwa mtu wangu sasa. Patana naye akaniuliza maisha imekuaje? Nikamwambia mimi niko sawa, tunafanya mtihani. Akaniuliza kwa nini siku hizi unanilenga? Nikamwambia kutoka nisi uko na kunga na nini ya mtu mwingine. Mimi niliogopanga nini? Nikajiogopea life yangu. Tena bado mwingine mwenye alikuwa anakaa mingi kutuma sister yangu home, mtu wake alikuwa bado dem yake alikuwa bado ni wanted. Na ni dem kichwa ngumu. So unaona? Sasa best yangu kwa naye kwa hiyo gorofa yetu alikuwa shinda akiniambia, wewe hebu achana na huyu, juu huyu bibi yake ni wazimu na kijua na kuninia na kusumbua itakuwa maneno. Sasa unaona nilikatanga huyu nikaona acha nikaangia tu na huyu. Ikabidi sana nimekana nani na huyu mwingine. Lakini bado mwingine bado iko tema anakuja tunapatana hapo, kuna nini nyingine ilikuwa inaitwa Shamrock Club, nyingine inaitwa Shamrock hapo Kayole. Tunapatana hapo nikitokea shule, tunaongea tunaongea. Sika kwa pale nikadi wanakosana juu yangu. Kalenga story yao. Sasa after masiku kadhaa nimaliza form 4, ndio nikasikia kuna siri imetokea hapo nini nyingine itangwa post. Hapo matopeni. Kuna maboy nini wameleta furugu juu wameangusha nani karao hapo. Kusikia story kaa hiyo na kutaja ni msenani mmoja wao anamjua sasa. Sasa hapo ndo nilianza kustuka, kumbe mwenye nilikuwa na nini nao, mtu nilikuwa naye kumbe kuna venye anakuanga. Hiyo time yote tulikuwa naye sikuwa najuanga nini. Sikuwa na story yake. Hadi nikiletewa simu, niletewe mambling, niletewe manini, sikuwa najuanga nini. Sikuwa najuanga ni watu walikuanga on ama watu walikuanga na shughuli zao. Mimi nilikuwa nadhani tu ni dojo wanauza nini? Mashamba nini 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 hivyo. Nikastukanga kwa nyumba, kuangalia simu naona watu wamepostiwa.
Nairobi crime free.
Kuna venye wanatakikana, sijui wamefanya simu gani. Walikuwa maboi wengi. Sasa hapo ndo nilianza kuogopa, nikajiuliza gani life gani ninaishi. Best yangu mwingine alikuwa best yangu alikuwa ishi Maili, kuna picha tulikuwa tumepostingi naye mneti tukiwa club na huo kijana hao vijana sasa. Sio picha ile tangamano, best yangu alipatangwa hadi kwao na masanse. Kupata kwao akauliza ngwa hii mambo hiyo picha ilikuwa kwa akaunti yangu. Kuulizwa akasaka akaniambia na kwetu paliku kuko Kayole. Akasema huyu dema ishi Spring nini nini. Lakini juu ni best yangu, wewe unipeleka na Rena nipigia simu aniambie so ile picha ulipostingi imeleta maneno juu ile story imepostiwa huku ya vijana. Kuna venye unatakika na masaa na masanse. Sasa hapo hapo ndo naanza kunini? Hapo hapo ndo naanza kujinini kuepa sasa nijifiche nini nini, niende exile.
Uingie exile.
Inabidi sasa nimeenda ushago nimekaa mwezi mmoja story hii iishe, ni account yangu ikabidi sasa nimeachana nao nimelock kabisa. Jo picha ilikuwa inaonyesha evidence hiyo time Mademu ukiona boy anaiba, ulikuwa unauliwa hadi wewe. Hiyo enzi. Huko 2018 na huko. Ulikuwa unauliangwa. Patikana uko na huyu boy na kumkoi, kuna venye boy yako on. Na baki ume nini? Hadi wewe unauliwa sasa. Unajua sasa nilianza kuogopa.
Yes.
Nikaambia Mungu, Mungu umeniokoa hii story mimi, acha nikanyangie. Nikarudigi. After kurudi, what the boy alikuwa atafutangwa, alikuwa na namba yangu, iko tema na kamingi au kama hapo mtaa. Anadanganya, ananipigia simu ananiambia ni boy mwingine hapo, alikuwa ex wangu natoka nje. Kuja kama hapo nje aniuliza. Namuulizia radi, nimesikia story story, ananiambia acha hizo story ni story za uongo. Inabaki tuna nini? Anamwambia siku hizi niko na stress. Ananiambia fanya hivi, usijipe stress, wewe kula vizuri na ukunywe maji mingi. Nikamwambia na story nasikia Facebook nini nini, kweli kuna kuangaje? Akaniambia kuna story kama hiyo, ni mambo tu ya watu kuabishana tu na makarao hapo tu kidogo, ikakuwa ni maneno mingi lakini hakuna story. Oni piga tu hug na hiyo story inaisha, niambia kaa poa na ukule vizuri na anitumia credit ya 100. Sasa nina kina best yangu, unasianga story vijana wamehepa wanatafutwa, hawajulikani pali wako. Mara ukiingia hiyo crime scene unaona venye wanapashana makarao wanapashana nao vijana. Namwanga maisha yangu mimi, maisha yangu siwezi ekelea hii. Na maisha yangu haiwezi enda hivyo juu ya vijana. Naanza kuchorea story zao. Nikianza kuchorea nini, venye nilianza kuchorea nini ma story zao. Inabidi hiyo story ya Facebook navuta hiyo picha. Kisha vuta hiyo picha yao, inabaki nimebadilika. Sasa ndio mokoro na nini anipelekanga kwa polisi mwingine hapo post hapo. Juu bado hiyo story ilikuwanga tu huko. Nenda nasema mimi hiyo post picha niliposting lakini tulipatananga nao wapi? Kwa club. Mimi sikuwa najuanga story zao. Sasa si pande yangu kasafishwa. Ikakuwa ni hivyo. Hakuna mambo mingi. Hapo ndio nini after mamiezi kadhaa mmoja wao anauliangwa.
Ile group tu.
Hiyo group tu mmoja anauliwa. Wengine wanaenda exile sijui wapi. After
Turudi tu nyuma kidogo. Huyu jamaa ukiangalia vitu zenye alikuwa akifanya, maybe kidogo wakati ulikuja kumjua, ulitaka kumjua sana, ukapata ni vitu kama aina gani alikuwa anafanya.
Vitu sana sana
Ukisikia report zake, vitu zenye alikuwa anafanya, wakati sasa ulikuja ukajua.
nikajua shughuli zao. Chani kwa shinango hizo pesa zote zinatoka wapi? Juu atakuspoil tu poa, kila kitu atakupea tu vizuri do. Tena nyumba ukiona venye kunga huko, una vijana wanakuja unaona hapana. Tapa iko pale walikuwa wanipelekanga. Unaangalia vijana unashindwa radi, lakini bado sikuwa sure hivyo sana. Juu ni mtu alikuwa anaficha, unaona wale vijana wanafichanga mambo zao, hufai kujua. Yaani mnaongea tu poa, ana story mingi. Lakini ukimwangalia unashindwa huyu boy do juu kila kitu ako mambling nini nini, meno ameweka nini hizo sasa, story kaa hizo.
Na labda kwako wewe nini ilikupendeza kwake? Ni venye labda alikuwa amevaa hizo mabling bling ama nini? Nini ilikufanya ukampenda hivyo?
Hawezi kuambia ni bling ama nini. Unajua tena madem sasa madem kazi sisi wa ghetto. Vitu zingine ukiona boy ako na do nini, anakuspoil. Toa bado ulikuwa mdogo unataka do. Hizi pesa za kando kando. So unajipata umeingia, tena unataka best yako aone hadi wewe umenini kumliko. Yaani umeweza kuona mtu anaweza kusupport kumliko. Sasa sawa na hivyo kladi nini hizo vitu kaa hizo.
So pressure pia ilikuwa inakusukuma.
Pressure pia pressure. Naona yeye naenda naringa pesa zangu. Kwanza time alikuwa anakujanga shule. Sasa mimi ndio kusema huko. Naringa shule nimekujia na gari. Watu tu wako hadi walimu wako hapo, mwalimu ananiangalia anambia mwalimu wewe nini? Acha mimi niende. Ana maneno.
Na saa hiyo ni kwa gari mnaenda, mmefunga shule ama?
Sijafunga, sema nikujia time ya nini ya break. Nipanda gari na mabesi zangu. Shule yetu ilikuwa tu kashule tu ka ghetto fulani tu. Yaani kashule tu kako tu kwa barabara.
Na sasa akikuchukua hivi nini vitu gani anaenda kukufanyia zenye wewe uliona yenyewe hii mazee mimi nimefika mahali nataka?
Hakuna vitu za maana juu. Sijui ni ile atusumbuanga madem. Juu atakupeleka tu, mkule tu vizuri, mflows, mbaiwe tu vitu kaa drugs hivyo. Unaona? Majaba nini nini. Unaona umefika ubebe tei. Sasa hapo hadi hiyo time hadi sikuwa najua ati kuitisha venye mademu wanaitishanga ati pesa hivyo mingi. Sikuwa, nilikuwa bado mjinga.
Wewe yako ilikuwanga ngapi sasa ndio mingi?
Ndio ya nini hadi si ni simu tu napewa tu. Mambling, pesa tu ya manguo tu.
Oh yeah. So simu sasa hiyo umeletewa simu aina gani?
Simu zenyewe kuna simu zingine moto moto, ma iPhone manini.
Na kuna siku yenye hizi simu ushaipatikana nayo ikasemekana hii simu ni ya mtu fulani?
Hapana. Juu hadi mimi hapana sipatikana. Juu hadi mimi nikiletewa hii simu, akili yangu kuwa inafikiria hii simu iko pale imetoka.
Wewe ulikuwa unajua tu ni kitu safi.
Mimi sikuwa najua mimi. Ni si kitu tu safi juu tu boy nikako na kwa kazi yake. Juu kote mko naendanga unapata amekaa na wazee, wazee wa kuheshimika.
Eh?
So unajua utafikiria kitu kaa hiyo. Anaona huyu ni boy tu ako bado shughuli na nini? Watu wa heshima. Sababu sikuwa najuanga.
Na venye unasema alikuanga na nyumba, alikuwa ameweka wasichana. Wewe wakati ulifanya investigation zako ulipata ni kama wasichana wangapi walikuwa na wao?
Si nyumba ameweka wasichana. Huyo dem aliniambianga, wewe umeweka kwa hii nyumba na kuna pale amesunda msichana mwingine. Sasa na mimi nimeepa home nimekuja nimekaa kwa nyumba yake. Kuna nyumba bado ingine ameweka msichana mwingine. Na kuna bado ingine. Sijui kama umenielewa.
Na wote ni mademu wake.
Wote ni mademu wake. Sasa mimi sikuwa najua. Unajua bado nilikuwa mjinga. Sasa huyo dem ndo ulinza unirevusha. Naona hapana, hii maisha haifai. Acha nirudi wapi? Acha nirudi home kwe. Acha nirudi tu home kwetu. Ndio narudingi home.
Mama alikupokeaje wakati ulirudi home?
Moja mzazi mtu akitoroka tena arudi na kunga furaha juu mama uko na wasiwasi sana. Ajui mtu wake ameenda wapi, ameelekea wapi. Sasa nirudi home, mama tunaongea naye. Mambo inaisha. Bado mimi ni mtu wa kusikiliza na msikiliza, namwambia mama hii maisha kaa hiyo hapana. Mimi sitaki tena. Sasa venye wanakujanga wanatafutwa, kadhaa wanaangushwa.
Huyu wako aliangushwa?
Aliendanga exile lakini baadaye alikujanga kauli yangu.
Maybe tu in a nutshell utuambie ilikuwaje wakati ulisikia ameangushwa, walikuwa wameenda kufanya nini labda? Juu hiyo wakati niko sure ulikuwa umeshachanuka sasa umejua nini inaendelea.
Sasa nilikuwa nimeshachanuka, nimelenga story zake. So natafutangwa inakuwa saa ni hit and run hivyo. Nasikianga wanaangushangwa zipa ndio wapi? Sina huko nini Ruaraka na huko. Wanakujanga wanaangushangwa kiwa wote. One by one. Lakini hiyo kitu inanishokingi, juu nakujanga nasikia nani alifanya hivi hivi. Na ni sio, lakini naambia Mungu, better hivyo ulinitoa kwa hii ulinitoa kwa huyu mtu kwa hii maisha. Better hivyo hadi sikujipata nimepata nini? Hadi kama ni mimba yake. But hivyo linakuanga tu Mungu nikajichuna masikio kita mbeleni. Sasa nafurahia, namaliza shule sasa ndo napata na baby daddy. Kwanza sasa ndo nifurahia sana ni mtu alipata naye kwa maisha yangu. Juu alikuja akanibadilisha.
Baby daddy sasa ambaye mko naye kwa sasa.
Akanibadilisha maisha yangu. Juu hadi hiyo time nikiwa hiyo shughuli zao vijana alikuwa ananionanga. Ni mtu alinijuanga kitambo. Akagojanga nimalize hadi shule. Kwa patananga tu naye anigotea tu vizuri. So unaona?
Haya.
Aliweka nini, alikuwa anipata tunapata tu na yeye anigotea tu vizuri. Lakini alikuwa anajua niko shule, alikuwa anajua kenye napitia, jua ni story anasikia, jua vile watu alikuwa anajulikananga huko. Ngoja nimalize shule after hiyo story yote. Ni mada chuo ndo alikujanga kaanza.
Na alikuwa anajua ulikuwa una dating ule jamaa aliangushwa.
Alikuwa anajua. Hadi leo niambia, kasi mimi bado sikuwa kutoka kwa hiyo maisha. Juu mimi nilikuwa tu na hiyo maisha.
Wow.
Hiyo maisha ya ugaza. Sasa ninge tunakanga tu na yeye ananiambia, unajua mimi nilikutoka hiyo maisha ya ugaza. Kasi mimi yani pale ungeelekea hiyo life yako. Huko unafanya poa, nikamuelewa.
Wow. So saa hizi ndio mko naye?
Tuko naye.
Okay.
Lakini saa hizi kuna maishu issue mingi zingine mingi mingi, sasa kana mtoi pekee.
Okay. Hizo ni family issues lakini.
Family issues.
Alright, turudi huko kwa story. Huko acha tuache. Kuna wakati ambao umetuambia ulienda exile. Ukaamua kuenda exile. Wakati ukiwa exile ulikuwa una feel aje? Tupe experience ya exile. Ulikuwa unalala, ulikuwa una juu umejua unatafutwa.
Wasiwasi. Lazima kuwe na wasiwasi.
Ulikuwa unakaaje kule exile?
Lazima nikuwe na wasiwasi. Tunajua home ni hapo watakuja kujua pate mkoro. So zuri best yangu naye akuambilianga place. Alimwambianga tu mimi ni rafiki yake wa Kayole, lakini hakuambianga exactly home ni wapi. Sasa bado nilikuwa na ile wasiwasi mingi. Na je, wakakuja wapate mamangu, mamangu atasema nini?
Dadangu yote time alikuwa mdogo. Kakaangu ni mdogo, mama tunaishi naye pekee na mtoto. Sana una hii maisha ni gani? Hao wakinishika hadi mimi tunasema venye mademu wanauliwa na mimi nikiuliwa kinda cha mamangu ndo chungu gani? So unaona, hiyo ni vitu tufikiriangi. Ilikuwanga pain, sikuwa napata usingizi, nilikuwa na wasiwasi. Simu nimezima, kila saa napigia huyo best yangu. Juu hadi best yangu ilibidi hadi yeye amenini, juu ana pressure sana nao watu hadi aliendanga shughuli zake,
Hata hiyo ibidi aingie exile.
hadi yeye alibidi ameenda. Jezi kaa hapo, picha tuko na sisi wote wawili. Nao vijana.
Hii picha mlikuwa watu wangapi kwa hiyo picha?
Tulikuwa watu wanne. Mimi na huo boy, best yangu na boy mwingine hapo. Nao maboy wote ndio walikuwa nini? Kwa hiyo mix.
Hii siku ambayo mnapiga hii picha, alikuwa amekupeleka wapi na mlikuwa maybe tuelezee mlikuwa mmeenda kufanya nini ndio hii picha ukapiga wewe ukaona ni vizuri tu, kawaida ni ile picha ya kupost.
Hiyo picha tuko na kwa kawaida Wine and Spirit ingine iko hapa nini? Iko tu hapo Kayole. Hapo Mihango stage. Sasa tumepelekwa tu Mihango stage nini? Mimi nikachunga tu simu. Nikasema acha tupige nini? Kapicha. Tukumbukange. Sasa ni post. Unaona sasa venye mnaonanga mko na gang gang yani. Lazima uchukue kapicha upost ndio watu waone. Uko na mabazu hivyo hivyo.
We picha peke yake ilikufanya ukaingia ingia kabisa.
Nikaingia extra.
Naam, ukijaribu kuangalia mademu wa ghetto, ni nini haswa huwa push kudate machali ambao ni madingo?
Ni peer pressure. Tena una best yako ako hivi. Soja tena mademu wa ghetto huku wanaita tabia ya nini? Haizi date fala. Wakiona boy amevaa shati, amevaa suti, ati huo ndio huo ni mjinga, haizi date mjinga. Anataka tu vijana yani vichwa ngumu mauru. Lakini mimi nataka kuambia mademu wa ghetto hivi. Unao bwana unaonanga fala, au unaweza hao ndo wanakaanga sana. Naona wanaweza kupea life poa. Ama madingoni akuja akiwa vitu zake akupige nini, akucheze nini. Better fala kuliko nini. Fala wanaishingi sana kuliko hao wajanja. Yeah.
Wow. Na kulingana na experience ambayo umeenda umepitia through, kuna mademu ambao saizi wana hata wengine wanaingia ingia, wacha hata kudate, wanaingia ingia street na wanapora. Nini ambacho unaweza taka kuambia?
Madem jo. Angalieni maisha yenu ya baadaye. Kwanza nyinyi madem, unafaa kujua, unafaa kuwa mzazi. Na ukisha kuwa mzazi unafaa unabadilika kwanza. Wewe mtoto wako atafuata footsteps zako. So unafaa kuonyesha mtoto njia unafaa kunini. Anafaa kupitia kigrow. Wizi saidi, fanya mboka yako hadi kama una kazi ombanga tu Mungu. Na ukiamini tu Mungu kila kitu inakuanga tu sawa. Juu mimi hadi hiyo time nilikuwa kichwa ngumu but nilikuwa tu na hope na Mungu, naambia tu Mungu, wewe tu unajua kesho yangu, naona utanisaidia baadaye. Hadi nifanye nini nifanye nini, wewe kuwa nami. Hadi wa leo niko na mtu nalea. Na nusu mnaambia tu Mungu, saidie tu ni mtu tu ghetto, juu siwezi taka grow na life ya ghetto. Juu ataharibikia hapo. Juu kama mimi nilizaliwa nikiwa mwambo, nilikuja kuharibikia baadaye. Na kama sikusikiza maneno ya mzazi, ningekuwa nimejitupa sana.
Mzazi alisaidia.
Alisaidia sana.
Maybe niko sure maybe your mom anaweza watch hii video. Nini ambacho unaweza taka kuambia tu your mom?
Mama, mimi nakupenda sana, na umeng'ang'ana sana juu yetu. Najua bado tujafika, lakini siku moja mam, tutakusaidia, tutakalisha poa. Mungu tu wako. Wewe usijali, usi give up na sisi. Usiulizange uliza sana wasichana wa kazi gani wakusaidie baadaye. Mimi tutaikusaidia tu. Mungu wako, najuanga tu nakuanga na hope ati ni uomba nikiambia tu Mungu. Akitubariki tutakutoa pale huko mama, utaishi na shida maisha yako yote. Sisi ndio tutakuinua sisi wasichana wako. Tunajua kenye umepitia juu yetu na pale umetutoa popote. Na tunajua one day one time itajipa.
Itajipa. Mama, ukiangalia future yako we saa hizi, wewe na mtoto wako, ama tuseme na familia yako, we ni future aina gani ambayo una admire kuhave?
Mimi na admire naambianga tu Mungu, usinipe kila kitu, lakini nipe tu nini, nibariki tu nipate ile kazi yenye najuanga, nitajuanga by the end of the day niko na kitu ya kupelekea mtoto wangu chakula, naweza kumlipia nyumba, naweza kumpea maisha poa, masomo poa. Hiyo ndio tu kuna tamaningi sana kwa maisha yangu. Na nimekalisha mamangu vizuri, dada yangu, Mtoto wangu na ni mtu wetu ghetto. Sitakangi agrowie huko juu kuna pia pressure mingi sana. Na sasa hivi watu wadogo si wa ghetto. Sasa hivi kwa watu wa siku hizi wanazaliwa na ujanja ingine mbaya. Una mtu amegrow na tu maisha tu yenye tunaishi. Una tu mtu mdogo anaweza kwambia kitu shindwai mtoto baadaye atakuaje. Sitamani tu ni mtoto tu huko. Siku tu moja.
So kwa sasa nini ambacho unajishirikisha mtaani, unafanya nini ku make sure kwamba mazee hauwezi fikiria tena kupatana na mtu ati akupee do ndio akupende, and hata kama mko na zile family conflict zile za kawaida, kwa sure kwamba shetani anaweza taka kukuingililia. Ni nini ambacho unafanya mtaani ku make sure kwamba tu uko busy, haufikiri maneno na mtu, yani unajiweka tu mahali penye hutapata tena mse wa crime sana ingia ingia, na pia wewe mwenyewe usiingie pia kwa crime. Nini ambayo unafanya kule mtaani?
Saa zingine na niningi iko time nauzanga tu nini, nazungusha tu melon, tu matunda. Yaani nijiasolie juu life ya crime hapana. Ila wengine hadi nilikuwa nauzanga, saa zingine mtu anakuja na kuambia msichana mrembo hivi ni kazi gani unafanya? Lakini naangalia mtu naambia tu huyo mtu, wewe hujui maisha nimepitia na hakuna venye utaniambia mimi ni mrembo. Siwezi uza sura, siwezi jiuza nifurahishe mtu. Acha nikule nini, nikule ile jasho yangu. Hiyo kidogo napata ndaridhika. Tena mimi nilimwona damu mwenyewe, mimi sipendi mambo ya nini, ya upoko nini nini. Yaani najiheshimingi, hiyo ndio tunajuanga. Najiheshimingi sana, najipenda sana. Yeah.
So saa hii kwa mtu mwenye anakutazama, niko sure kwamba kuna watu wengi ambao wanakuwatch. Nini ambacho wewe unaweza taka kuwaambia?
Nataka kuambia tu mtu yote anaweza nisaidia na job. Hii tunaomba sana ni kazi. Kazi yenyewe itanisaidia baadaye. Na mwenye ako na support aweza kunisupport tu venye ataweza.
Wewe saizi ni support aina gani unataka? Mtu akakwambia nataka kukupea support, ni support gani saizi unaweza taka?
Sana sana fees inaniletenga stress. Rent yani. Sasa nakaa na mtoi wangu. Tuko hapo, life ni ngumu.
So umerudi unakaa home, mko na mom?
Nakaa Nimerent tu peke yangu.
Bado uko kwako? Uko peke yako? Sorry. My viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake dada yetu. Ameweza tu kuweza kutupea jinsi alivyoingia kwa yale maisha ambayo hakutarajia atajikuta ndani, na all of a sudden tena akatoka. Right? Najua kwamba kupitia kwa story yake mmeweza kujua ni kwa nini aliweza kujiingiza mahali pale. Maybe nikuulize, maybe tu unaweza sema pia pale nyumbani ni shida zenye zilikufanya, zile shida ulikuwa unaona ndio ukaona afadhali uende kwa ule chali, ama ni ile kiburi ambayo ni ile pressure ambayo ulipata kutoka kwa wenzako ndio ukaenda kwa ule chali?
Sana sana ni pressure. Juu hadi hiyo do nikipewa, ukipewa huko nje do, mama ni ule mtu hawezi chukua do ya nje. Tumekuja mama nimepewa hii nini, utatoa umetoa wapi? Sasa sana ilikuwa ni kiburi na pressure ya watu, unaona wasichana. Hiyo ni stage. Inakuanga stage.
Na sasa kwa mtu ambaye hii pressure inamsumbua, nini ambacho unaweza taka? Kuna mtu saizi hiyo pressure inasumbua hata as we speak sahi. Kuna mtu anataka apige luku safi, apige kiatu safi. Oh, yani hizo vitu zenye unataja, hizo vitu zote haswa saa hizi na kwa hiyo pressure, nini ambacho unaweza taka kumwambia?
Naweza ambia mademu wadogo. Kitu ya kwanza, hii pesa ya wizi isaidiangi ama ya kujiuza. Hii pesa itakusaidia, utaishi tu umepewa lakini ikusaidii. Kitu poa, jiamini, omba Mungu, kama ni shule huko maliza shule zako. Raha utakula baadaye ukijisaidia na pesa zako. Hizi story kaa hizi unapatanga mtu amezaa, kaa siku hizi wasichana wa nini wa ghetto, unapata mdema ako 15 years na ako na mtoto 14 huko years, amepelekea mama yake mzigo, mama yake mwenyewe ajiwezi. Wewe kwanza, kwa ni msichana mdogo, wewe kwanza jiamini, jichunguze, usitamani maisha ya nini ya jua yenye uwezi. Wewe kwanza jua kenye unataka kwa maisha yako, plan future yako. Unajua hadi mimi nawaambia hivyo, lakini hadi mimi sikuplan. Hadi mimi sikuplan, sasa sema niliplan, lakini sasa mtu au learn baadaye akijua. Sasa hizi najiambia ngani katika rudi dem.
Vitu nilifanya naweza achana nazo sana. Nikarudi dem saa hizi naweza soma sana. Naweza soma kama kitu ingine. Ndio nijue maisha ya baadaye. Sasa niko na mtoto naangalianga hivi mtoto wangu nasema guy better ningesikilizanga. Nilikuwa na advice yangu na walimu na mam nini. Sasa naangalianga hivi mtoto wangu nasema kama ningekuwa na sio mtoto wangu angekuwa naishi fiti. Sio kwa kichwa ngumu isaidiangi. Baadaye ukishazaa unajuanga na ukishazaa unakanga chini unajiangalia unajikuta kama mkutano unajua maisha yangu ilikuwa aje. Nilifanya nini? Nilikosea wapi? Na ujue life irudingi nyuma inaenda kusonga mbele. Huyo mtoto iko time atafika hapo anakutisha kitu na muangalia tu hivi. Unashindwa utamtolea wapi? Juu hauna au wenye walikuwa wanakudanganya au wezi walikuwa wanakudanganya. Hakuna pale wanaweza kunini. Kwanza ukishazaa hakuna mtu anaweza kuangalia hivi kwa barabara. Kwanza vijana vijana ngumu. Unaweza na kumtisha kitu na kuangalia hadi hawezi kusalimia kwa barabara. Alikuwa anakuestia tu time. Juu mtu anajua sasa mtoto si wake. Umejiwesi tu hapo. Fanya tu hivi, namaliza shughuli yako, ni masomo soma. Tulia utafute tu mtu mfiti. Bada tu mtu anakaa tu fala kwa barabara kuliko uangalie tu mtu tuna mtu amedunga ni mauru ajulikana area ndo kusema. Msichana jichunge kwanza.
Wow. Da, siongezi yote tisa. Mam, pole sana kwa yale ambayo umepitia ndani, na nimeona wewe ungali na future kubwa sana mbele yako. Unafikiria sana kuhusu future yako na familia yako. And asante sana kuweza kuongea na your mom na pia kuongea na wasichana wadogo ambao pia wanakuwatch kwa sasa, pia wazazi ambao watoto wao wanawasumbua kupitia kwa video hii, niko sure kwamba wameweza kujifunza kitu ambacho watasaidia wale watoto wao, right? So nataka utupie nambari yako ya simu kwa yoyote yule ambaye ako na support, ako na anything ile small ambaye anaweza kutaka kusupport, watakupata kwa hiyo namba. Tupie nambari yako ya simu.
07 42 59 36 11.
Rudia tena.
07 42 59 36 11.
Majina kamili yenye iko kwa hiyo namba?
Teresiah Muthoni Kago.
Oh, Teresiah Muthoni Kago.
Kago.
Hiyo ndio iko mpaka kwa ID number.
Yeah.
To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Terry aka Sonte.
Sonte.
Akaweza kutuelezea tu maisha ya pale ghetto jinsi yanatatiza kidogo hawa wasichana wadogo. Na leo hii tumeweza kuifikia tamati ya hadithi yake. Kama uko na jambo lolote ambalo ungeweza taka kumfikia, nambari yake ya simu ameweza kutupea. Mama, tusomee tena nambari ya simu
07 42 59 36 11.
na uambie kuna wenye watakupigia wanataka kuoa. Umeambia wewe umeshaenda.
Sijaenda.
Si umetuambia umeenda Sonte. Sonte umetuambia umeenda.
Niko na baba dadi yako hapo nipiga sapo saa zingine.
Na mpange maneno mrudiane. Hii maneno ya kutafuta mtu mwingine huku nje mwache. Muende msolve maneno yenu, mrudi mlee katoto kenu pamoja, itakuwa nzuri. Katoto kakigrow kanaona babake. Na babake pia kama babaka ako hapa na anasikiza, unasikize bro, endea mali yako ingali fresh. Mtoto wako ako hapo, mlee mkiwa pamoja, itakuwa nzuri tena sana. Nikiona mmerudiana na katui mnakalea kakiwa pamoja, itakuwa nzuri. Usiende kutafuta mtu huko nje tena aanze kukupea pressure bwana mama.
I am pressure.
Zoea mtu wako, hata kama unamjua ni mtu ako aje, mnapangana. Mnapangana pole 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 na mambo itakuwa nzuri, si ndio Sonte?
Yeah.
Asante sana to my viewers, imekuwa amazing kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii tumeifikia hadithi yake Sonte, tumeifikia mwisho. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu kisha baadaye una share show kama hii yake Sonte iweze kuwaendea wasichana wadogo pale nje ambao bado hawajajielewa sana. Kupitia kwa hii hadithi wataweza kujielewa tena zaidi. Na kama uko na support manze, mpige Sonte pamoja na mtoto wake angalau waweze kufanya kitu kwenye maisha. Alright, tumesikia kwamba anauza watermelon na hii urembo yote jamani. Anasema kwamba urembo atakula kweli. Fanya cheza kama wewe. Nambari yake ya simu nimeweka pale kwa kona. Cheza kama wewe. Tukutane kwenye next episode. Nikikwambia kwa heri.